Karibu tena tuendelee kujifunza, na leo ni mwendelezo wa somo letu ambao tulilianza nyuma, na kwa mwanzo tulianza na aina ya Large White ambayo tulielezea sifa zake, kila kitu kuhusu Large White. Na kama ulipitwa sio mbaya, unaweza kuingia hapo chini kwenye description, nimekuwekea link ambayo itakupeleka moja kwa moja katika ile sehemu yetu ya kwanza na tuliyomuelezea hii aina ya Large White. Lakini leo pia tutaongelea aina nyingine na tutaendelea na aina ambayo tutaita inaitwa Landrace. Na kwa kawaida hii aina ya Landrace ni moja kati ya aina ambazo zinatumika sana hapa nchini Tanzania. Wakulima na wafugaji wengi wamekuwa wakiitumia sana hii aina katika ufugaji wao. Lakini kwa kawaida aina hii ya Landrace mwaka 1930 Department ya kilimo iliyopo nchini Marekani iliomba department ya nchini Denmark katika kuitumia hii aina ya breed katika majaribio yake ya kielimu zaidi, kwa sababu hii aina ya Landrace imegunduliwa nchini Denmark. Kwa hiyo iliombwa na Marekani katika matumizi yake ya kielimu zaidi, na baada ya hapo sasa ndo zikaanza kutoka aina ya Landrace tofauti tofauti. Na zipo aina ya Landrace tofauti tofauti, mfano kuna Danish Landrace, kuna Swedish Landrace, kuna British Landrace na zingine. Lakini tuishie hapo kwa historia na tutaingia katika sifa za huyu Landrace. Kwa nini huyu Landrace anapendwa au anatumika na wafugaji wengi au nchi tofauti tofauti? Kwanza kwa kawaida unachotakiwa kufahamu, huyu Landrace ni mrefu kwenda mbele ukilinganisha na aina zingine, anakuwa ni mrefu sana kwenda mbele na anakuwa na mwili mweupe, ina maana rangi yake inakuwa ni nyeupe. Lakini pia kichwa chake huwa kinakuwa ni chembamba na ni kirefu, na masikio yake huwa ni mazito na ni makubwa, hivyo yanakuwa yamelala kwa mbele. Kwa hiyo ukiona hizo sifa kadhaa unaweza ukafahamu huyu kwamba ni Landrace. Lakini pia huyu Landrace anakuwa ni mwembamba kama tulivyosema, na sifa ambayo inamfanya sana apendwe na wafugaji wengi pia ni tofauti na aina zingine. Huyu Landrace huwa nyama yake ni haina mafuta mengi ukikompea na aina zingine, kwamba nyama yake huwa inakuwa haina mafuta mengi. Kwa hiyo kwa watu au walaji ambao wanakuwa hawapendi kula chakula chenye mafuta mengi, huwa wana prefer sana hii nyama ya nguruwe wa aina ya Landrace. Kwa hiyo wewe kama mfugaji na unajua soko lako kwamba alihitaji watu hawapendi mafuta mengi, na kushauri na ni vyema zaidi utumie hii aina ya Landrace kwa sababu itaendana na matakwa ya wateja wako. Lakini pia hii aina ya Landrace, jike wake huwa ana sifa nzuri sana ya umama. Ina maana anaweza kulea vizuri na anaweza kumudu watoto wake. Lakini pia huyu Landrace ananyonyesha kwa muda wa wiki 5, ambacho pia ni tofauti kwa breed zingine, kwamba huyu Landrace anakuwa ananyonyesha tu kwa muda wa wiki 5, ambacho ni kweli ni adimu kuipata kwa nguruwe aina zingine. Kwa hiyo bila shaka mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV umejifunza na umefahamu mengi. Kama kuna swali lolote unataka kuuliza, kuna comment yoyote unataka kutoa, kuna ushauri wowote unaweza kutoa, unaweza ukacheki kupitia contact zetu pia, au kupitia comment pale uka drop comment yako, then sisi tukakujibu. Usiache kusubscribe na kuwa nasi ili kuendelea kujifunza mengi mengi mengi. Asante.